Mwenyekiti, habari yako?
Njema bwana.
Upo vizuri?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Wakati tunakuja sauti kama ilikuwa vizuri, sasa hivi kama imekauka, umeshangilia sana hivi.
Nimeongea sana na watu wengi na hiyo ndio nature ya mwanadamu, kwa sababu wakati mwingine ukizidisha chochote inaleta madhara.
Sawa, Chama, ni mtu tuzungumze kwanza hii mechi ya leo, kwa namna gani ambavyo tumeweza kufanikiwa mpaka kupata ushindi haswa kwenye eneo la utawala kuja kwenye eneo la ufundi ambalo lenyewe limekuja kumalizia kazi.
Kwanza tunashukuru mchezo ulikuwa mgumu au kuwa mchezo rahisi, kwa sababu hii timu tumecheza nayo mara ya kwanza, kwa hiyo uwezo wa wachezaji wetu na mbinu zetu nyingi wao walikuwa wanazifahamu. Lakini lingine, kwa kuwa sisi ilikuwa ni lazima tushinde mechi hii, wachezaji walicheza kwenye tension kubwa ninavyoona, na hiyo ndio ikapelekea wametengeneza nafasi nyingi, lakini walishindwa kuweza kuscore goals. Kwa maana kipindi cha kwanza ukiangalia nafasi zaidi ya 5. Sisi tulikuwa na hamu sana ya kuwafunga na tunashukuru Mungu tumewafunga.
Sawa chairman, turudi hapa kucheza hii mechi pasina kuwa na mashabiki, kuna namna iliongeza pressure ugumu wa mechi?
Kwa kweli kama tungekuwa na support kubwa ya wapenzi wetu kama ilivyo ada, tunaamini kwamba tungeweza kupata matokeo makubwa na mazuri zaidi ya haya. Lakini hilo mimi halinipi shida sana, kwa sababu tayari ishatokea na hatuwezi kumulika tochi tunakotoka. Kubwa ambalo tunaliangalia sasa kwanza ni kujipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata ili tupate ushindi na timu yetu iweze kufanikiwa kuingia katika hatua zinazofuata.
Sawa. Kwa namna ambavyo tumeanza mwenyekiti safari kuanzia mechi ya Libya dhidi ya Ahli Tripoli mpaka hii leo, tumefanikiwa kwa kiasi gani, na tukitoka hapo kuelekea kwenye hatua inayofuata malengo yetu makubwa ni yapi?
Mafanikio tuliyopata ni kwamba tumecheza na timu zote ngumu. Kama unavyoona katika group yetu sisi timu zote kila mmoja amemfunga mwenziwe. Tulicheza na Ahli Tripoli, mechi yetu ya kule Tripoli haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu na tulihangaika nao sana kuhakikisha kwamba tunaweza kupata ushindi dhidi yao na kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kufanikiwa licha ya ugumu wote uliojitokeza na mambo mengine yote yaliyojitokeza, lakini kwamba tumshukuru Mungu kwamba hili ndio ambalo alituandikia na tumelipata. Kwa hiyo tujipange kwa yanayokuja.
Nini sasa ambacho kipo mbele yetu mwenyekiti mara baada ya hii?
Hii ni zawadi kwa mashabiki wetu ambao wamekuwa wakituunga mkono, na hii ni ishara kwamba uvumilivu, ustahimilivu wao ambao wametuonyesha katika kuunga mkono timu yao ndio ulioweza kutufikisha hapa, kwa sababu huwezi kuandaa mpira ambao una mashabiki au una watu wanaokuunga mkono. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba wametuunga mkono na tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika mechi zinazofuata watakuja kutuunga mkono pia.
Mwenyekiti, si mbaya vitu vizuri vikaigwa. Ukiangalia kundi letu, timu zote zilizokuja Benjamin Mkapa tumezifunga. Tumemfunga Bravos, tumemfunga CS Constantine leo, lakini pia tumemfunga CS Sfaxien katika uwanja huu. Siri kubwa ni nini? Si mbaya kwa sababu kuna watu wanashindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Sisi tumechukua pointi zote 9.
Timu yetu imejipanga kushinda. Tumeshinda. Sasa mimi huwa sipendi sana kuzungumzia mambo yanayohusu wao, kwa sababu kauli zangu mara nyingi huwa pengine wanakereka na wanajisikia vibaya. Lakini niwajue tu kwamba mashindano ya CAF ni mashindano makubwa. Kwa hiyo timu ambazo zinakuja kushindana zinakuwa zimejiandaa. Mambo ya kuchora, kuandika, kupiga hesabu si na nini ni vitu ambavyo viko haviwiani kabisa. Jambo kubwa na la msingi ni kwamba mnapotaka kushindana mjue mmejipanga, mnaenda kushiriki mashindano makubwa ambayo yana nafasi ya kuwaweka ninyi katika ramani ya mpira kwa muda mrefu. Lakini ukianza kukadiria ikitokea hivi itakuwa hivi, mambo ya inge ingali ningali, sisi hatuyaamini sana.
Sasa hivi hakuna, sasa hivi
Sisi tunaamini katika reality, tunaamini katika natural way of winning games. Hayo ndio mambo ambayo mimi naamini ndio yanaweza kawa na msaada na yanaweza yaka maintain kuwa na consistency. Lakini haya mambo ya chupli chupli sio
Huyu sio mfunge huyu, sijui nini ya mambo ya.
mimi siamini sana.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.